About the economy that will create opportunities for our farmers, our pastoralists, to be able to add value to their products, to be able to process their products and put more money in their pockets. So again, for the avoidance of doubt, this election is about the economy. Sijui kama tunaelewana. Tunawaambia our competitors, this election is about the economy, so the people of Kenya have decided. Tunakubaliana? Na ndio tumekuja hapa. This is not the first meeting. Hawa viongozi wenu wanajua. Hii ni mkutano wa tatu kujadiliana kuhusu mambo ya uchumi na priorities ya watu wa Lower Eastern, ama inaitwa Southern Eastern. Tulikutana pale mbeleni, tukakutana tena hapa Amboseli na stakeholders wa kutoka region hii, na tukaketi chini na wao, tukakubaliana. Na nyinyi watu wa hapa Makueni na Ukambani kwa ujumla, nyinyi ni watu ambao mnamcha Mungu, si ni kweli? Na Biblia inatufundisha kwa Amos 3 na mstari wa 3, ati hakuna vile wawili wanaweza kutembea pamoja kama hawajapatana, si ndio? So ni vizuri tuketi chini hapa tupatane, ndio tutembee pamoja na tuunde hiyo serikali ikiwa na mawazo yenu na mapendekezo yenu na ideas zenu, ndio tuweze kutengeneza serikali ambayo itashughulika na yale mahitaji, itabadilisha maisha ya wananchi wa Makueni County. Sijui kama tunaelewana. Na ndio tumekuja hapa tuwasikize. Tunataka kuwasikiza mambo ya barabara, tunataka tuwasikize mambo ya maji, tunataka tuwasikize mambo ya biashara, tunataka tuwasikize mambo yale ambayo tukiyatekeleza kama serikali ya Kenya, kwa mapenzi ya Mungu, hiyo serikali tutaunda na nyinyi tarehe 9 mwezi wa 8 kwa kura zenu na kwa maombi yenu. Tunataka tusifanye mambo ya guesswork. Tunataka tusifanye mambo ya karata ya pata potea. Tunataka tarehe 10 tujue.
Tungepitisha miaka Big Four to the delivery of some constitutional changes that never happened. Si ni kweli? And that is why we are insisting, so that we don't suffer the same consequences as we did under the handshake, where our whole program was torpedoed and we could not give an account of our second term, especially on matters to do with the delivery of the Big Four. We want to reduce the agreement with Makueni County and all the counties of Kenya into a charter which we sign and we commit that we are going to implement it as agreed with the people of Kenya, whatever other arrangements come into place. Tunaelewana? Sisi pia kama Kenya Kwanza tunaamini ya kwamba ufisadi, vile rais alisema jana, ufisadi ni janga kubwa katika taifa letu la Kenya na imetuletea hasara kubwa. We are in agreement that corruption, and I include matters to do with conflict of interest and state capture, are a big threat to the development of our country. Kenya Kwanza is very clear on matters of fighting corruption, integrity, theft of public funds. We are very clear that we are going to institutionalize the fight against corruption. We are going to build the institutions, capacitate the institutions, make sure that we operationalize the judiciary fund so that the judiciary have the requisite resources to hire the human capital, judges, magistrates, and to make sure they have enough space for them to dispense justice. We are also going to ensure with clarity that the entire criminal justice system will be given financial independence by making sure that they bend to nobody but to the dictates of the Constitution. That is how we are going to make the fight against corruption effective, and we are going to make it efficient and bring to book all who steal from the public, corruptly acquire from the public. That is our commitment to the people of Kenya. The failure to fight corruption, and that's why the president was saying is a danger yesterday, is when you personalize corruption and weaponize the fight against corruption so that you use it to fight your political opponents instead of fighting criminals. The fight against corruption has been lost because the fight has been reduced and the criminal justice has been weaponized to do politics and to fight political opponents while protecting the allies, the friends, and the members of the families of those who participate in corruption merely because they are in the corner of those who wield power. The Kenya Kwanza administration will deal with corruption using the institutions, and nobody, not our political allies, not our friends, not our members of our families, will be safe because the institutions will have the latitude to do professionally and effectively what they are supposed to do. And incidences like the one of KEMSA, where money was stolen from sick people, will not happen. The reason why KEMSA is outstanding is because the criminal justice system has been compromised, weaponized. Instead of fighting corruption, is fighting political opponents and protecting who are friends or allies or family members of the people engaged in corruption. Mnanielewa jameni? So sisi tuko, we are very clear on where we want to take this country. And I want to repeat for the avoidance of doubt that they will not distract us.
They will not engage us in side shows. The contest this year is about the economy and how the economy needs to be changed, not to be held hostage by patronage, cartels, and a few people engaged in conflict of interest and state capture. We must free the economy of the country of Kenya to work for every citizen, beginning from those at the bottom of the pyramid. Tumekubaliana ndugu zangu watu wa Makueni? Tumekubaliana? So tumekuja hapa kuwasikiza. Hapa leo hakuna hanjam, hakuna tarumbeta ya vuvuzela, hapana. Tunataka kuwasikiza kwa makini. Mnataka tufanye nini ndio Makueni ibadilike? Sisi tuko na mawazo, but we want to be enriched by your suggestions, your ideas, so that we can all move together. Kwa sababu ndugu yangu Alfie Mutua anatoka kona hii, wacha tu akuje on behalf of all the other leaders who are here, akuje hapa dakika 2 awasalimie. Bwana Mutua, karibu.
Ehe. We. Eka vekale. Mwĩai nĩ mũseo mavinda onthe. Andũ makwa mwĩ aseo. Mwĩ aseo ĩngĩ. Na ĩngĩ. Na ĩngĩ. Asante sana, Your Excellency. Welcome to Ukambani. Ma DVD, Weta, viongozi wote tulio hapa. Kambas are very nice people. Very gentle people. Very focused. We know what we want and we go for it. Kĩndũ timwĩtĩlye? Jamaa ũndeze kwĩtya? Eh? Kwa ufupi, mimi kama Mkristo, tulikuwa tunaimba wimbo nikiwa kanisani ya kwamba nilikuwa nimepotea na kutangatanga, lakini nikaokolewa. Mimi nilikuwa kwa hiyo timu ingine ya kuzimia. Na nimeonelea ni vizuri niwaelezee kwa ufupi tu ni kwa nini nilitoka pande hiyo nikaja pande hii. Nikiwa pande hiyo, unajua nilikuwa nimepigiwa simu na Rais Uhuru Kenyatta, rafiki yangu kwa muda mrefu. Akaniambia, "Tunaunda Azimio, umekuwa na sisi, tuangalie." Tukasema sawa. Lakini tulipoingia huko, kama vile His Excellency amesema, nikaona hawa watu wana ukora. Kuna kitu wameshapanga. Sisi kazi yetu ni kuwekwa kwa basi, tunaenda, lakini wanajua kile wameshapanga. Mimi sio mtu wa kurukaruka. Mi nikasema, "Wacha tuone." Tukafikia mahali tukaambiwa we are part of a coalition, not a coalition party, but a coalition. Si party, coalition. Kila chama, kama vile sisi tuko hapa Kenya Kwanza, tuko na chama yangu ya Maendeleo Chap Chap, kuna UDA, kuna Ford Kenya, kuna DP, kuna vyama vingi, si ndio? As a coalition, working together. Tukaenda pale KICC kuandika, kusoma sasa ile agreement. Kufika KICC, tukaambiwa president amejifungia State House, yuko na Mheshimiwa Raila na viongozi wengine. They are going through the document. Na Kalonzo na wengine. Tukangojea KICC, hawakuji. Napiga simu, wanasema iko shida kidogo, wanatatua. Tukasema, "Lakini hiyo document, we are party leaders, hatujaiona." Wakasema, "Don't worry, tutawaonyesha." Walipofika, wakasema kuna haraka, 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 tunaenda sijui wapi, Jacaranda, sijui nini. Tukasema, "No, we want to look at the document." Wakasema, "Wacha tuende tu announce, tuongeleshe watu, kwa sababu mmeleta delegates, alafu baadaye you'll all get a copy of the document." Tukasema, "Hapana, wacha tuende hapo, hiyo document tusomewe point by point, na delegates tuna approve point by point, si ndio? And then tuna sign, Tuko sawa. Tukaambiwa sawa kabisa. Sisi viongozi tukaambiwa na viongozi wetu sawa kabisa. Tukafurahi. Tukaenda kwa meeting. Kufika kwa meeting pakaitwa wakili mmoja, Otiende Amollo. Tukajua wakili amebeba makaratasi nyingi, tukajua sana tupeleka through the document. Kufika hapo akasema, "I want to raise a question about the party leader, presidential candidate." Mtu akasema, "I propose Raila," mwingine second, tukachagua Raila kama presidential candidate. Tukajua sasa tunaenda sasa kwenda through the document. Wakaita Kanini Kega. Kanini Kega akasema, "Haya sasa tuna sign, tuna sign, tuna sign. A Secretary General aenda akasign pale." Ukora ukaanza. Tukaulizana, "What are we signing? We don't know what we are signing." Nikauliza, "What are we signing?" Nikaambiwa, "Don't worry, we want to fix Kalonzo. Hatutaki Kalonzo, tunataka aingie ndani akuwe hawezi jitoa. So acha tufanye hii, Kalonzo aingie, lakini document tumalize hii, kila mtu atapata copy, alafu it's a working document, tutaongea." Wakati walienda kusign document pale, my secretary general akanitumia message. Nimeketi hapo kwa hapo. Akafanya hivi, akaniambia hii document amepewa ni karatasi tupu, imeandikwa tu jina Maendeleo Chap Chap. Hakuna anything attached. Ukora ikaanzia wapi? Baadaye walipojua tumenoki na hatutaki hiyo story yao, sasa wakatoa document ingine. Kwenda kusoma hiyo document, wakatuharakisha, wakatuharakisha to sign. Wakakataa kutupatia copy. "This is your document, but you don't have a copy." Mulisikia tuliita press conference na Professor Kibwana. Kwa sababu ile what we signed is not what walipeleka kule kwa Political Parties Tribunal. Usitiokola. Eh? Na hawa ni viongozi. Mi nikaanza kuona hapa iko shida. Nikapigia Uhuru simu, President, His Excellency, na Raila. Nikasema, "What are we getting kama Ukambani? Umesema tuingie Azimio. Wakamba tuko na shida nyingi. Vijana hawana kazi, hakuna pesa, maji, barabara hakuna. What are we getting kwa hii Azimio?" Nikaambiwa, "We ngojea, tukishinda tutakaa chini tupange." Sanzumbene? Sanzumbene? Nikaambiwa Wakamba tutashughulikia baada ya kushinda. Kwanza sasa tuende huko tuseme Azimio, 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 tiriri, tarara, Azimio, lakini hiyo tutaangalia baadaye. Nona vandu vave thĩna. Ye namanya kĩla Adelino akyonie 18. Ye naasya mbaĩ ya Mũkamba ya anene. Yuyu neiwe Kalonzo Musyoka nake ayasya document ndamyona. Mpaka hata wa leo. Sitaki kwenda kwa urefu. Kwa ufupi ni kusema, mimi niliongea na William Ruto. Jambo la kwanza nilimuuliza, "What are we getting as a people of Ukambani?" Tukaangalia project zetu. Barabara kama hii ya hapa kwetu hapa kutoka Emali kwenda Ukia. Hapo. Tukaangalia barabara za Mbooni ambazo Mutula Kilonzo Senior marehemu aliahidiwa, hazijaisha mpaka leo. Si ndio? Tukaangalia hii Thwake Dam, imekuwa kama mchezo. Tukaangalia Konza City, building moja ilijengwa ikakwama. Tukaangalia project za Machakos, tukaangalia project za Kitui. Nikasema, "Okay, these are serious people. These are serious people." Halafu isitoshe, nikamuuliza, "Lakini unajua Wakamba wamekuwa out of government for 10 years. Tena kwa, what are we getting?" Tukasikizana ya kwamba Ukambani utapata a share of government, 20% of Kenya Kwanza. Hii chama yetu tutapata tukienda serikalini. Mungu ati andũ makwa. Isitoshe basi tutapata three ministerial positions, including deputy chief minister in the government. Sababu hii ingine tuliingia tumechelewa, ilikuwa imeshaenda. Si ndio? Tuliingia tumechelewa.
Tuka negotiate. Ni Mungu ati makwa. So we are not in Kenya Kwanza ati because hivi hivi, we are there because our community is reaping rewards. Tuka agree ma PS, ambassadors, our professionals wapate kazi na tupate maendeleo. Si niko mahali pazuri? Can I make a confession? Unajua nilikuwa mgonjwa kidogo. Si ugonjwa mbaya. Nilikuwa nasumbuliwa na tumbo. Imejaa gas, niko na acidity kila wakati. Nikaenda nikaona daktari wangu wa tumbo, akaniambia kunywa hii dawa. Baada ya wiki 3 sijapona. Akaniambia niende kwa ENT, pengine kuna fluid inateremka. Nikapimwa, niko sawa. Nikapatiwa dawa ya kunywa, nikaona hii dawa ifanye kazi. But I want to confess that a week, barely a week after I joined Kenya Kwanza, nikapona. Kumbe nilikuwa nalua na stress huko. Hata Mungu alikuwa ananiambia niingie wapi? Hata nyinyi mliona? Si mnaona vile nina furaha? Ndi sawa. Finally, finally. Wacha niongee kuhusu ndugu yetu Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka tunampenda. Tunampenda sana. Na amedharauliwa. Kalonzo Musyoka alipokuwa tunaambiwa tunamfix, alikuwa ameambiwa yeye ndiye atakuwa deputy. Na tuliambiwa hivyo sisi, Kalonzo ndiye atakuwa deputy. Lakini hao walikuwa wameshachora. Alikuwa anamtumia. Alafu wakamwambia afanye interview. Hiyo madharau haikuwa ya Kalonzo, ilikuwa madharau yako na yangu tukiwa hapa ni community. Na kwa sababu Kalonzo pia hapendi kujisaidia, wakati mwingine anajimaliza. Kwa sababu anakuwa msimamo yake iko hivi, alafu iko hivi. Tunakumbuka mara ya kwanza alisema yeye haezi rudi kwa Raila, walimtapeli, si ndio? Alafu akasema, akachange, akasema Raila tosha. Akasema no Kalonzo, no Raila, si ndio? Baadaye akasema ataenda kwa interview. Akaenda kwa interview, wakamuuliza, akachange mind, unaitwa nani, una bibi wangapi, umesomea wapi? Baadaye akasema yeye alipochujwa akasema hayuko Azimio. Baadaye akasema yuko running mate, anaenda mpaka mwisho. Sasa leo nasikia tena ameruka, anataka kurudi ile Azimio. Kuchanganyikiwa. Kuchanganyikiwa. Kalonzo tunakupenda lakini umechanganyikiwa. Na Akamba itubuthitwe na titumiwa ta muvila. Titumiwa ta muvila. Nye naisye kana Kalonzo athi Azimio ethie weka ndethi namba ya Mukamba. Aleme kwa seunao. Nyinyi mtaenda huko Azimio na Kalonzo? Si ndio? And I bet Kalonzo mahali yuko nitampigia simu. Na I bet mahali yuko sahi yuko na ugonjwa wa tumbo kama mimi vile nilikuwa. Iko shida. Asante sana. Nataka kusema hivi. Jambo la muhimu. Nataka mjue ya kwamba pale Raila Amolo Odinga is not in charge. Anatumiwa. He is not in charge. And the reason wanataka akuwe rais ndio a protect hii makosa na ukora umefanywa kama KEMSA na zingine akiwa hapo. Raila ndio anaambiwa chukua huyu, fanya hivi, fanya hivi. Si nilikuwa hapo? Nilikuwa nazunguka naye nikaona frustration. He is under control. Does Kenya want a president that is under control of somebody else and other people? We want our president. Na ndio mimi na familia yangu na watu wangu nitapigia William Samoei Ruto. Na yeye, kwa sababu sitakuongea tena baadaye, he's a good man. Huyu mtu akisema ndio ni ndio, la ni la. Ile document nilisign na yeye, nilitoa copies, nikaenda nayo nyumbani, nikapatia my party members. We all know, hakuna mambo ya kujificha. Na William Ruto has a plan for Kenya. Hao wengine ni mambo ya historia.
Kwa hivyo msidanganywe, vijana hapa hawana kazi, mnashout Azimio, Azimio, mtabakia bila kazi na hiyo Azimio. Here we have a plan to make sure you have money in the pocket. Na mimi Mutua ni mtu wa maendeleo. Mkiona nimeenda mahali, mjue hapo ni pazuri. Nĩmũkũnĩa William Samoei Ruto? Nĩmũmũkũnĩa Ruto? Nĩmũmũkũnĩa? Kwa mũnina kwoko. Asante. Tukija hapa tuongee, mwambieni yote ya economy, tuchukue notes, nakwa nĩ vau. Ekai nĩmũtavye Sanzu. Nĩ vau. Na hii mkataba tumeandika na wengine, akina Muthama, Munyaka, viongozi wetu, tumekubaliana hii yote, si Mutua peke yake. Sisi tumekubaliana, sisi wote as a group, what Ukambani will get. Na si nikiwa hapo, na mimi hapa, Ruto nitakuwa na mark. Akifanya hivi nasonga na yeye, akifanya nasonga na yeye, si ndio? We will get whatever we are promised. You can be assured. Thank you and God bless you.
Wapi makofi ya Gavana Mutua jameni? Asante sana. Your Excellency, before tuendelee, nitaomba tu dakika moja, the panelists, so that they can introduce themselves and then we continue kindly.
Hello, everyone. My name is Mary Mwende, representing the Secretariat for Makueni County.
Mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe. My name is Daniel Mutinda, representing the Secretariat for Makueni Economic Forum. Thank you.
Asante sana. Tuwapige